Kikatiba, shughuli ya kupiga kura ikikamilika tarehe 4 Machi, tume ya uchaguzi ina siku 7 za kumtangaza mshindi wa urais. Watakaokuwa na malalamishi kuhusu matokeo hayo wana siku 7 za kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu zaidi. Jukumu la kuweka mikakati ya kuapishwa kwa rais limo mikononi mwa kamati maalum inayoongozwa na katibu wa baraza la mawaziri.
We would like to assure you that we are ready for whichever scenario.
Aapishwe katika uwanja wa michezo wa Nyayo, kwani katiba inasema bayana kuwa kuapishwa kufanyike katika eneo la umma. Tarehe na mahali pa shughuli hiyo zitachapishwa kwenye jarida la serikali na siku hiyo itakuwa sikukuu ya kitaifa.
Of course, and of course we'll be consulting very much with the president-elect, as to whether he also prefers that venue or any other venue in this country. We could hold it on any venue as long as it's a public venue.
Iwapo rais mteule atafariki kabla ya kuapishwa rasmi, basi shughuli hazitakwama. Makamu wake ataapishwa tarehe na mahali pale pale ambapo rais mteule alikuwa apishwe.
Again, if that doesn't work and the petition is filed and is successful, then that takes you to Tuesday, 18th of June, 2013, and that is where the whole election is cancelled and you have to do a repeat, and that should be done within 60 days.
Ingawa wagombea urais na wagombea wenza tayari wamepewa ulinzi na serikali, ulinzi wa rais mteule na makamu wake utaimarishwa punde tu watakapotangazwa washindi.
We have officers on standby that we are prepared to be able to manage the PIP close security escort and also by extension to their own residents.
What is being asked, and then if there's a run-up, then who do you provide security? Do you just give to number 1 and 2 and immediately withdraw to those that were similarly standing? I think that's an issue that possibly Mr. Kimaiyo we could also address.
Rais mteule atalishwa kiapo na msajili mkuu wa mahakama mbele ya jaji mkuu. Shughuli hiyo lazima ifanyike kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana. Ni hapo ambapo rais anayeondoka atamkabidhi vifaa vya uongozi ikiwa ni pamoja na upanga na katiba. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.